Sijui watu wanaweza wakanielewa au wasinielewe. TAMISEMI ndio moyo wa serikali. Yaani kama wakiamua kutokunielewa itakuwa tu ni maamuzi yao. Kwa hiyo TAMISEMI ndio moyo wa serikali, kwa sababu mabadiliko yoyote, maendeleo yoyote yanakuwa reflected ndani ya Wizara ya TAMISEMI. Yaani mwananchi wa hali ya chini wa kawaida aliyoko kijijini, aliyoko kwenye mitaa, kwenye kitongoji, ili aelewe serikali ipo, ni TAMISEMI. Maana yake wewe ni waziri wetu, si tu kwa sababu huku natusimamia sisi wakuu wa mikoa, lakini ni muhimu sana wizara yako kwa sababu ndio imebeba hatima ya kila kitu. Na kwa namna unavyofanya kazi, na sisi tunapata faraja ya kwamba hata wananchi kule ambao jana mkupata bahati ya kuwepo Longido, Longido wameondoka pale Mdalala wakiwa na furaha kubwa. Kwa mara ya kwanza mkutano wa Masai wanashangilia mwanzo mwisho. Ushawahi kuona wapi? Sehemu zingine tunaenda na viongozi wanahitaji kwanza wakalimani kwanza. Sema hebu apatikane mtu wa kutafasiri. Lakini waliona upendo wa waziri wetu, waliona shauku ya waziri wetu, waliona nia ya serikali iliyobeba matumaini chini ya Daktari Samia Suluhu Hassan kwamba kweli tunaye kiongozi anayetaka tupige hatua. Wameondoka, kama ni ingekuwa ni sisi kwenye mikutano yetu ile ya maombi, watu wameondoka na miujiza yao. Kama ulikuwa unataka kituo cha afya, una watu 11,200 katika kata kubwa na hawana kituo cha afya. Jana wameondoka wana kituo cha afya. Kama barabara haipitiki, wameondoka na milioni 75 na 50 bonus ya kwamba waangalie tena kama kuna sehemu kuna nini. Hawana maji kwenye shule, wanaondoka na milioni 15 na wenye makero pale wamepata majibu yao. Kwa hiyo nikuhakikishie Mheshimiwa Waziri, kazi unayoifanya hii ni kazi njema ya kumwakilisha Mheshimiwa Rais, na hiki ndicho ambacho sisi tulioko huku chini tunatamani kukiona kwa viongozi wetu. Kwa kweli mimi napenda viongozi wenye majibu. Na ndio maana hata nyinyi watu wa hapa Monduli na wale wengine mliokuwa katika ziara zingine, mimi sio mwepesi sana kuambatana na kiongozi anayepiga porojo. Mkiniona nimeenda mahala ni kwamba nimeenda na kiongozi kweli mwenye nini? Kwa sababu ukienda na Waziri Mchengerwa unajua majibu yanafanya nini? Inaumiza sana, unaenda na kiongozi mahala anaenda kutoa tu maneno, au baada ya pale akwambia tafuteni sasa namna nyinyi ndio baba wewe ndio tumekuleta ndio mkubwa wetu. Mheshimiwa Waziri, utaenda pale utaona pesa nyingi sana ametoa Daktari Samia. Tumekuja hapa ukaguzi, na kuna kipindi fulani kwa nalegalega nikatoa timu. Mimi rushwa sipendi. Rushwa kwa kweli. Nikaona wanalegalega pale, tukatuma timu pale ikawakimbiza kimbiza, kulikuwa na mbao mbao, milango haieleweki eleweki, mlingoa ile badilisha na nini, tukawapa na muda kuhakikisha kwamba tunataka pesa inayotolewa na Daktari Samia inaenda. Na nitumie fursa hii kukupongeza sana kutuletea mfumo mpya wa manunuzi. Rasi anaujua sana unaitwa NeST. Mfumo wa NeST unafanya kazi nzuri na leo mbele yako hapa tunao watu wa TAKUKURU, nitawaomba mfanye uchunguzi. Tumebaini ziko leseni zinatengenezwa feki na watendaji wetu wa serikali. Sasa hivi kwenye mfumo wa NeST haziingii kwa sababu ni feki. Kwa hiyo mfanyabiashara ameshalipa akijua ni watumishi wa, na Mheshimiwa Waziri nitamkabidhi majina ya kwanza nayo, yani ya kwanza nao wanaotajwa kwenye hilo jambo. Kwa sababu mfumo huu uliotuletea Mheshimiwa Waziri ni mkombozi kwa mfanyabiashara, ni mkombozi kwa hela ya serikali, kwa sababu maanake sasa tenda ni kwenye mfumo tu. Mfumo unachambua, anayestahili kupewa na anapewa. Kwa hiyo Mheshimiwa Waziri tunakushukuru sana na tufikishie salamu zetu kwa Mheshimiwa Rais ya kwamba mfumo huu wa NeST huu utatusaidia kuziba na mianya mingine ambayo inafanya wananchi wanakosa. Sasa hivi hata mwenyekiti wangu hapa wa halmashauri ya Monduli ananiambia mle ndani kwamba kuna leseni alikuwa anajaribu kwenye mfumo inagoma, kwa sababu inawezekana na yenyewe ni miongoni mwa watu waliopigwa. Kwa hiyo unaweza kushangaa tuna leseni feki. Na nikuhakikishie Mheshimiwa Waziri, katika mikoa ya watu watafutaji ni Arusha. Na huku hatutafuti kwa dawa. Ila haya mambo mengine haya tunaweza. Yaani ni mkoa ambao sidhani kama kuna mtu anaenda kwa mganga ili apate hela Arusha. Huku ni mtu anachakalika. Sasa anachakalikaje inategemea na mazingira. Ndio unaweza kushangaa. Huku mtu unamwajiri unampa duka.
Anaweza kufungua la kwake kupitia kuuza duka lako. Ni jambo la kawaida kabisa. Yaani utafute frame wewe, utafute hela ya kuweka mtaji bidhaa wewe, na unamwajiri wewe, alafu na yeye anapanga hili duka yeye amepata ameweka shilingi ngapi. Hivi mimi nikitaka kama hii nafanya. Kwa hiyo anatumia ile duka kutengeneza duka lake. Jambo la kawaida. Kwa hiyo usishangae kwamba kwenye wale wanaotoa leseni nao wakawa na kibanda chao cha kutoa leseni.